Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Hamisa Mobetto bado anazidi kuwatetemesha watu bwana, baada ya leo asubuhi kwa kuanza kutustua moyo kwa mapicha picha, kwa mavideo kama yote.
Kwa video. Okay.
Sasa hivi naona kinachofuata ni kwamba anaandika caption ambazo zinadhihirisha kabisa kwamba bwana yeye alipo ni sehemu sahihi, huenda akawa katika sehemu sahihi kuliko kule ambako alitoka, kuliko kule kwenye familia ya majungu.
Alipokuwa mwanzoni kule au kuliko sehemu zote ambazo ashawahi kupita kwenye masuala yake ya mahusiano, kwa sababu kapita sehemu tofauti tofauti ambazo hatuzijui, la ambao tunazijua official ni Majizo pamoja na Diamond Platnumz ambao tunazifahamu.
Sasa hivi na hii na yenyewe inakuja kwa kasi na anatuhakikishia kwamba huenda
Yeah, unajua mtajua mjui, ila mmeshajua.
tutajua hatujui. Sija kashangaa ndugu yangu, baada ya wiki mbili anashangaa Hamisa na mimba.
Kawaida sana kuta tayari ashakuwa na mimba. Unajua mfikia kama mpaka hizo hatua wanaanza kushikana, wanakumbatiana, wanashika viuno nini, watu wanaona wivu, wanaumia mpaka wanazungushia mkono. Umeona Otile kamshika kiuno, utafanyeje? Kashashika, mnafanyeje?
Watazungusha mikono nani?
Washaanza kuzungushia, wanazungushia kwamba wanataka waamini, je, ni hawa ni marafiki wa kawaida? Na kama ni marafiki wamejuana lini? Mbona zamani tulikuwa kuona ukaribu huu?
Na maana ndo siku ya kwanza tu kuonana kushikana viuno
Na kwanza mazoea kiasi kile. Kwa hiyo Otile ana confidence ya kufikia star kama yule, ni star kabisa, anafikia leo leo tu, yani kujuana leo na kwanza kumshikashika.
na machumu manini.
Basi na mimi nitakuwa hivyo sasa, inabidi nikipata nafasi ya kukutana na Tanasha nimshike moja kwa moja, nisiogope, maana ni kawaida. Kumbe nikuta ni kumshika mtoto wa kike ni kawaida, kumbe alafu si
Kumbe sasa hivi Afrika Mashariki sasa hivi kumbe ni sasa na India.
kawaida sana mapenzi kama Ulaya, kumchum live mtu kawaida sana, usiogope kijana. Mbona niogopa? Unajua ushawahi kuambiwa na mdada, mbona niogopa? Ushawahi kuambiwa?
Nishawahi kuambiwa mbona kama unaona aibu?
Yeah. Mbona kama unaniogopa?
Sasa wewe.
Haujiamini? Relax, yani ana demu anakutawala mpaka unaweza yani unaishiwa mpaka unaishiwa pozi.
Mwanamke anakutawala mpaka wewe anaanza kukuona wewe ndio unaogopa.
Mpaka yani mpaka mbona unaogopa? Unajifanya uko busy na simu.
Relax.
Relax, mbona wewe si mwanaume kabisa? Be a man. Jamani anasema na Kiingereza, be a gentleman. Sasa hapana, mbona kawaida sikuogopi.
Kama be a man.
Sikuogopi, si unajua labda simu naangalia charge, nataka kukata simu, si unajua tena umeme. Unajifanya
Bwana Hamisa Mobetto bwana ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram na umezua maswali mengi sana. Unajua ameandika alafu akafungia comment.
Alifungia comment muda nahisi aliogopa au alifanya unajua kuna comment ambayo imeshaanza kuja kuja, nini imekuwa labda aliamua kuzingine hata kuzifuta kabisa ili sio wakamchafulia.
Kwa sababu gani alifungia comment? Okay.
Unajua watu waga na mambo bana. Unajua Watanzania
Sasa hivi tu utaanza kushangaa mtaachana tu.
Unajua Watanzania ndo watu wataalamu sana wa kufukua makaburi.
Alafu achawi.
Umeanza umetoka kwa fulani, leo huyo utamweza, huyo alikuwa na mtu fulani. Kwa hiyo unajua unapoamua bana kuwa na mahusiano sometimes hata kuwa private ni issue nzuri sana. Yaani watu waje kuwa tu na mimba na wasimjue mhusika mwenye mimba ni nani. Unaweza kusema ya mwanzo tu Aunty Ezekiel mimba, lakini hawajulikani wenye mimba ni wakina nani.
Kama Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, wote wana mimba. Irene Uwoya na kibendi kikubwa.
Wengine wanasema, wengine wanakuta wanaandika eti mimba ni ya Diamond aliniua. Jamani, aliniua tena eti mimba ya Diamond.
Kwamba Irene Uwoya nani huyo muongo hivyo?
Diamond mbona anamsingizia? Watu waongo mtandaoni ndugu yangu. Si unajua Diamond ashaona kila mimba ya star ni ya kwake. Jamani, hatari sana.
Sasa Hamisa Mobetto hapa akaja akaandika kwamba ninastahili nipate mtu ambaye ataufanya moyo wangu uhisi kama kwamba usihisi kama uliwahi kuvunjwa vunjwa hapo kabla. Ninastahili nipate mtu ambaye ataufanya moyo wangu usihisi kama uliwahi kuvunjwa vunjwa
Hapo kabla.
Aya.
Kabla hajawa Hamisa. Sasa mtu aliye naye sasa hivi ni ujumbe wa Hamisa huu kwenda kwa Otile Brown kwamba huyu asivi ndo mtu sahihi kwa Hamisa, ambaye Hamisa anamuona kama vile
Kwa hiyo Otile Brown maana yake ni kwamba huu ni ujumbe wake sasa. Maana yake ni ujumbe wa Otile Brown. Hata mkwaza.
hatompa maumivu yoyote, akahisi maumivu yoyote kama nyuma alivyokuwa anapitia, changamoto alizozipitia, kwa sababu atakuwa fresh.
Naona Wakenya wanafurahi.
Ya sana. Sana.
Yaani Wakenya wanajiona kwamba yani wanaume wa Tanzania, wanawake wa Tanzania tumeshawashika.
Ya unajua asivi wanajiona wenyewe, anaweza akashangaa Hamisa naye akateswa, akaanza kunyanyaswa na Wakenya kwa sababu wao wanasema kwamba sisi tumemchukua Tanasha, amefanywa hivi akarudishwa, amechukuliwa Nelisa naye kafanywa hivyo na Ben Pol kapigwa chini na wengine wengine ambao watu hawajui.
Sasa Hamisa naye akajipeka kule mdada, huenda naye akapigwa kombola akaanza kulia akasema Wakenya sio watu wazuri. Na nyoga wakamwambia kisha
Ikawa ngoma draw. Kwa sababu si wabongo ni wabaya.
si mmetufanyia hivyo? Mmetufanyia hivyo kwa dada zetu, na nyinyi acha tuwafanyie hivyo, tuwalipizie na nyinyi mjue uchungu ni nini. Kwa hiyo ndio hivyo Hamisa anasema kwamba sasa hivi naona mtu anastahili kupata mtu ambaye hato kuja tena kuyakumbuka yale maumivu aliyoyapitia mwanzoni, alivyoteswa, anampenda mtu, anapigwa kibuti, unampenda, yani ndio hivyo.
Anastahili. Penda Diamond, Diamond haeleweki. Naona hapa Singa. Msanii huyu ambaye alifanya naye collaboration huyu.
Msanii. Okay.
Amekuja na kuandika kwamba sexy mama. I love you.
Sexy, sexy mama, sexy. Yeah.
Kwa kumbe hata Singa alikubali mtoto romantic boy.
Alimuelewa sana. Unajua hadi ukiitwa sexy.
Amemwandika sexy mama.
Sexy mama manake ni hatari sana. Kwa na unajua Hamisa
Kwa Singa inawezekana alifollow pale mdada.
alitamani, lakini ndio hivyo sometimes na Hamisa kukutana na vimba anakuambia mimi uniwezi, mimi ni mtu mkubwa, Singa tulia kwanza. Au akasema haya fresh.
Nahitaji zaidi ya milioni 30 kwa mwaka.
Unajua Hamisa, yani mtu ukimwambia tu akisema kwamba mimi na watoto wawili, yani mtu aamini. Mimi mama watoto wawili, yani kalivyo kwanza unaona mtoto bado ni mbichi. Afu mtoto anakuambia na watoto wawili.
Kadogo.
So, Hamisa kwa watoto wawili kwa unataka usema tu unataka kunikatai mama. Wewe una mtoto. Sema tu unataka kunikataa, hizo ndio mbinu zako za kunikataa. Unajua watu waga hawataki kuamini wengine, yani mtu unamwambia mimi niko hivi. Unajua kuna wadada wengine hata kama akiwa ni mwasilika anaweza kwambia unajua mimi ni mwasilika. Wewe sema tu unataka kunikataa. Unataka kunikataa bure. Mimi wewe wapi wewe, mbona afya nzuri? Lakini ndio hivyo mtu ashakwambia sasa kabisa za kwambia mimi na watoto wawili. Wasema hapana, unataka tu nisikuoe tu, si usingize na watoto, si ni nini ili nisikuoe. Lakini anamaanisha, lakini usema tu anajitunza, ni mwanamke ambaye anajijali. Hamisa akienda hivi, tunaweza kusema anaweza kaa kama Zari. Akija akiwa na akiendelea afa kama anapata pesa, anaweza kazaa mtoto wa tatu bado akamaintain kuwa vile vile. Akafikisha watoto watano, akawa bado ana muonekano ule ule mzuri, kwa sababu kama si watoto wawili, lakini ukimcheki utafikiri akikaa akijipanga na wadada ambao hawana watoto wanalingana au wanawazidi zaidi.
Ule ule. Nakubali.
Umeona? Kwa hiyo Hamisa of course anajitunza sana.
Afu mastaa wote mbona wazuri bwana?
Siku hizi wanajitunza.
Hicho kitu umeshakiona tu?
Sana. Kwa kina Hamisa pia nani na Tanasha ana mtoto lakini kama vile hana mtoto.
Hana mtoto.
Kwa maana yake ni kujitunza na kujijali na kujua thamani yako.
Okay.
Kwa hapo utajikuta una maintain uzuri wako na baki pale pale.
Ndio.
Kwa na usiwe na stress kama kwa sasa kwa mfano kama kishakuwa kama kwa yupo kwenye mahusiano na Otile, na mimi atakuwa na furaha zaidi kwa sababu hakutakuwa tena maneno mengine tena ya kuanza kumponda mara Hamisa kafanya nini, Hamisa kawaje kawaje, Hamisa kaenda hivi na hivi.
Asema sasa watahamishia akili zao kuyaponda yale mahusiano.
Watanzania hawakusaki pa kutobolea na Rotimi ya watatafuta kasoro
Sema kama Vanessa na Rotimi. Ya Otile Brown watembee nayo.
ya Otile, waanze kumdiskasi, waanze kumuongea, waanze kufanyeje ili aonekane kwamba ni kwa kawaida sana. Yani huyu mbona wa kawaida, kapo yenyewe itetemeshi hata ina issue yoyote. Yaani wanataka sometimes wanataka ile kapo ambayo mtandaoni inaonekana mara kwa mara. Sasa hao huyu mmoja yupo Kenya, mwingine yupo Tanzania, kwa kuonana kama kwa events.
Sio kama kapo ya Ben Pol ilikuwa imeshawakamata.
Kweli.
Walikuwa rahisi sana wanaiheshimu.
Oh, yani kwa haina mambo mengi lakini ipo wapo hata waiongelei kwa ubaya.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.